Kwa jina naitwa Hamamad Abbas, natokea Usangu Foundation. Nimekuja na wenzangu hapa kwa ajili ya kukabidhi msaada kutoka katika taasisi yetu hii ambayo imejikita katika kusaidia jamii, na tumeleta hapa leo magodoro 100, mifuko ya unga wa sembe karibia tani 5 na chandarua 100 kwa ajili ya watu walioathirika katika floods zilizotokea maeneo ya Rufiji huku katika wilaya ya Ikwiriri. Kwa hiyo tuko na mkuu wa wilaya hapa na tumependa tumkabidhi mheshimiwa hapa, na tunategemea inshallah huu msaada utakuwa na manufaa na utaleta impact katika jamii, na tuko tayari kuja kurudi tena kwa ajili ya kutoa misaada mingine zaidi. Tumeshakaa na mheshimiwa hapa na ametuambia mahitaji mengine mengi ambayo yanahitajika, na tunawaasa pia watu wengine na wao waje. Kuna mahitaji mengi kama mafuta kwa ajili ya kusafirishia hii mizigo kupeleka vijijini, diesel nikimaanisha, toiletries kwa mfano dawa za miswaki na miswaki na mambo mengine ya kijamii. Kwa hiyo tunawaasa pia na wadau wengine wajitolee waje katika maeneo haya ambayo yameathirika kwa ajili ya kutoa msaada. Asanteni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya wananchi wa Rufiji, lakini pia kwa niaba ya mbunge wa jimbo hili Mohamed Omari Mchengerwa, nichukue fursa hii kuwashukuru sana Usangu Foundation kwa kutukimbilia kwenye kipindi hiki kigumu. Tunatambua wote kwamba wilaya imepata mafuriko makubwa kama ambavyo nimeelezea, na ninyi mmeweza kuitikia wito wa serikali, kwa maana mmeunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kutokana na changamoto ya mafuriko ambayo imetukuta watu wa Rufiji. Kama nilivyowaambia, zaidi ya 75% ya wananchi wa Rufiji wameathirika na haya mafuriko. Na leo ninyi mmetukabidhi hapa vyakula lakini magodoro kwa ajili ya ndugu zetu ambao wamepata changamoto. Na mimi navipokea kwa niaba ya wananchi wa Rufiji na nitavifikisha kama ambavyo imekusudiwa vifike kwa walengwa ambao wamekusudiwa kuvipata vitu hivi. Na sisi tutavifikisha kwa uaminifu huo huo, wale wananchi wote ambao wamepata changamoto waweze kupata hivi vitu ikiwa kama ni sadaka toka kwenu. Na sisi tunaombea ishara kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuongezea pale ambapo mmetoa kwa ajili ya ndugu zetu ambao wamepata changamoto. Nichukue fursa hii kuwashukuruni sana sana sana. Na lazima nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaweza kusupport sekta binafsi katika kujihusisha katika uchumi wa nchi na kushiriki kwenye shughuli ya maendeleo ya nchi. Na hii tunaona leo manufaa yake. Mmeweza kuja kutuunga kipindi cha changamoto. Hii yote ni kutokana na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya serikali na taasisi binafsi katika kuendeleza maendeleo ndani ya nchi yetu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Naitwa Kaswa Kalambonde, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Rufiji. Jambo la kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili ninamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan Dokta, kwa kutengeneza mahusiano sekta binafsi, mashirika ya umma na serikali. Maana kama si umoja huu au yeye aliyoutengeneza, nyinyi wala msingevutiwa kutukimbilia huko. Lakini jambo la pili naomba fikisheni salamu na hebu enezeni taarifa. Mafuriko ni mvua kubwa, hayasababishwi na kitu kingine chochote. Tunatakiwa tupaze sauti, tuseme jambo hili kwamba mafuriko ni mvua za El Nino zilizotangazwa toka mwezi wa 9 2023 na mamlaka ya hali ya hewa TMA. Si kama kuna jambo linalosababisha haya mafuriko. La mwisho, tunashukuru sana hichi mlichokitoa, Allah awazidishie. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asante sana Mheshimiwa DC kwa nafasi hii.